2 mwaka 2024 ni siku ya uhuru, ambapo nchi yetu tangu ilipopata uhuru imetimiza miaka 63. Sasa sisi kama wanajeshi tunaadhimisha siku hii ya leo kwa kufanya mambo mbalimbali ya kijamii ikiwemo upandaji miti. Sasa hivi kule kambini kule kuna shughuli ya kupanda miti inaendelea. Wako watu wanaendelea kupanda miti kule ambao tumepata kutoka serikalini. Lakini pia vile vile tukaona tufanye mawasiliano na hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya shughuli mbili. Shughuli ya kwanza ni kufanya usafi katika eneo hili la hospitali ya mkoa wa Dodoma, lakini pia vile vile kuchangia damu kwa hiari. Hivyo sisi kama wanajeshi kutoka Ihumwa tumekuja hapa maafisa na askari ambao kwa ajili ya kutoa damu idadi 46. Wote wameshatoa damu na jukumu hilo tumeshalimaliza, na jukumu la kufanya usafi pia vile vile tumeshalimaliza. Kwa siku ya leo hayo ndio nilionayo.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Sara Ludovic, ni kaimu mganga mfawidhi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa Dodoma. Katika siku ya leo, katika kumbukumbu ya kuadhimisha kumbukumbu miaka 63 ya uhuru wa Tanzania, tunayo furaha na tunashukuru sana wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vya Ihumwa kwa kuweza kuja kutusapoti katika kufanya usafi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Dodoma, lakini pia kuchangia damu. Kwa kweli kwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Dodoma tunatumia chupa nyingi za damu kwa mwezi, ambapo kwa kiasi tunachotumia kati ya 500 mpaka 650 chupa za damu. Na kwa kawaida huwa tunakuwa kwa uwezo wetu tunapata chupa 300 mpaka 350. Kwa hiyo ukiangalia wanajeshi leo wamefanya kitu kikubwa ambacho kweli kinakwenda kuwasaidia wananchi wenzetu katika kupunguza upungufu wa damu hapa hospitalini kwetu. Kwa takwimu hizi uhitaji wa damu bado ni mkubwa. Kwa leo wanajeshi wetu wameweza kutuchangia chupa 50 za damu ambazo zinakwenda kupunguza upungufu mkubwa wa damu ambao tunakuwa nao.